Unahisi itafanya kazi kweli?
Tulia. Nimekuambia mimi ndo Alwatan hapa. Profesa. Una wasiwasi wa nini? Sasa hivi iko sawa. Naamini nitamshtua.
Una uhakika?
Kwa sababu ukimya wako ndo unampa nguvu yule mpuzi. Na kuna muda mwingine unahitaji nguvu kubwa sana ili kugusa mioyo ya watu. Vitu vidogo tu. Iko sawa. Njoo tuanze. Relax. Usiwe na wasiwasi wala usiogope chochote kile. Yaani akili yako iwaze kama labda unashutiwa na kamera kubwa hivi, labda redi na kamera yoyote ambayo ipo kubwa duniani, kwa sababu hiki ninachokifanya kinaenda kuleta matunda mazuri, naamini. Sawa?
Okay.
No.
L L L L Mr. LG.
Ilikuwa midnight, ishavuka saa 6. Ile naingia club tulivyonona kanita, akanambia mambo mwenzako na kuelewa toka kitambo, nahisi nachelewa, mi mjuzi wa mambo, kikubali nitakupea, ukikataa wewe tanionea. Nikamwambia punguza pupa, haya mahaba yataki pupa. Kama kukopa na kupa, ila subiri baadaye. Kukopa na kupa, ila subiri baadaye. Kama kukopa na kupa, ila subiri baadaye. Kukopa na kupa, ila subiri baadaye. Baadaye, baadaye nitakupa.
Mpenzi wangu, Mamtu, hii ni kwa ajili yako.
Nimekuwa mwanafunzi eh? Unaniletea mimi gift paper na mibox ya graduation. Nikwambie tu ukweli. Yaani safari hii umekwama. Tiripu hii umeula wachuya. Msimamo wangu uko pale pale. Mgomo wangu uko lele lele. Namna hii. Yaani sitingishiki siyumbishi na hizi kadi zako za graduation.
Sikia mpenzi wangu, mimi sina maana hiyo. Ni utaratibu wangu ambao nimejiwekea na unajua, sometimes huwa nanunua zawadi na kuletea. Sina maana yoyote ambayo wewe unaifikiria katika kichwa chako.
Wewe, mbona uelewi? Nimesema sitaki hiyo ndoa yako ifanyike. Sitaki kufunga hiyo ndoa. Na kama unataka kweli kunifunga mdomo, kama kweli unataka mimi ninyamaze, nisifanye vurugu, nisipandishe mashetani yangu, naomba uache huo mchezo unaocheza. Acha kujipikilisha matipu, Steve. Kwa nini uelewi wewe? Hizi ndio nini sasa umeleta?
Naiweka hapa, kama utapenda utatumia.